Hizi pesa zilikuwa za kishetani, lakini Inaya hakujua. Yeye alikumbuka tu jamaa alimwambia, ukikubali kulala na mimi basi nitakupa maradufu ya hizo. Tamaa ya ukosefu ilimponza Inaya, alirudi. Kumbuka huyo ni mwanamke shetani na anahitaji kubeba mimba yake. Makosa. Inaya alitoa mtoto wake kafara bila ye kujua. Alivunja amri ya sita. Alichukua miwa yake na kuondoka, na akapewa na pesa pia, lakini bwana we, sio mwanamume. Aligeuka tena mwanamke. Mimba imeliwa hiyo maskini, alimcheka kwa dharau. Wanaume msikimbie mimba zenu, maana wanawake sababu ya shida wengi wao wanakuja kuangukia matatizo makubwa sana. Lakini naye alipotembea tu, bwana we, nguvu zilianza kumwisha, tumbo ilianza kumuuma, alianguka chini, akaanza kutapika mapovu. Kama unataka kujua nini kilifuata, niambie kwenye comments. Huyu dada alirogwa, mimba yake ikabebwa, alianguka chini, alianza kutapika mapovu. Angalisha kukutana na kila mtu ambaye atakupa hela alafu wewe unachukua tu kwa tamaa zako. Wewe, kumbe alikuwa hapo, alikuwa anamwangalia. Watu walianza kushangaa, kila mtu aliogopa kumgusa. Mchawi amemaliza kazi yake, huyo anaenda. Bwana we, Mungu amtupi mja wake. Kulikuja mkaka mmoja alikuwa anaitwa Komando. Jamaa aliona nini kiko hapo. Jamaa alichukua simu yake na kuweka na akaja mbio sana kumsaidia Inaya. Alimsaidia bila kuangalia shida za Inaya, wakati watu wote walikataa kumgusa kabisa. Sasa kumbe huyo dada alitumwa aende akamtafute mwanamke ambaye ana mimba ili achukue mimba yake na ailete huku ili hawa wamtoe huyu mtoto kafara. Sikia hapo. Bwana, kama unataka kujua nini kinafuata, niambie kwenye comment.
Furaha yangu ishazima, bahati yote nimenyimwa, hata ya kusema sina,